Unaiona nafasi ya Simba sasa kugombania tunasema kwa nguvu zote ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC?
Nadhani kama alivyozungumza Ahmed kwamba kilichobaki hivi sasa ni kushinda mechi zetu. Yaani wewe nyie Simba shindeni mechi zenu tu kilichobaki. Na unaposhinda kinachobakia ni kwa huyo mpinzani wako kumwombea mabaya. Unajua sasa hivi hawana mchezo wote ambao tuseme watakutana wa ligi ambao watasema mimi ndo na jukumu la kuziondoa hizi alama mbili.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kilichobaki ni kushinda mechi zake alafu kumwombea mabaya. Na kwenye kumwombea mabaya mara kwenye football ni kitu ambacho inabidi sasa uangalie unayemwombea uwezo wake ni mdogo. Ndio maana jana wakati umesikiliza hiyo video na mimi nimesikiliza, anataja mifano ya baadhi ya timu ndogo ambazo ana uhakika kama zingekuwa ndo zipo hapo juu.
Anakwambia labda JKT angekuwepo au Mashujaa tungesema ni kama ng'ombe amebeba nini sijui.
Yes, kwa hiyo yani ana uhakika kwamba ingekuwa ni timu ndogo angekuwa na uhakika, lakini kwa Yanga tunafahamu huu ni msimu wa 5, wanapenda sana kukaa kileleni.
Kuna msimu wa Sheikh na Simba ni nyuma kidogo hapo, ilikuwa ni msimu wake wa kwanza Yanga kuchukua ubingwa. Walilingana point na Simba au alimzidi point moja hivi na Yanga akachukua ubingwa.
Yes, ndo kama hata msimu jana, tusiende mbali, msimu jana mpaka mchezo wa mwisho ndio ambao unaamua bingwa.
Ndio ulikuwa unaamua kwamba nani achukue ubingwa.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia hata na msimu huu, lakini kwa namna ambavyo Yanga wanacheza kwa hivi sasa, na of course wametoka kufungwa, wamepoteza alama 2 kwenye zile 5, lakini walishaanza kuwa na alama 8, zikapungua mpaka ikarudi alama 1.
Yeah.
Sasa hivi ikaenda 5 na sasa hivi imerudi alama 2. Kwa hiyo bado michezo ipo katika hii michezo 7 ambayo imesalia, ni kila mmoja tu kuchanga karata zake vizuri.
Alama mbili.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba, ili wajihakikishie vizuri wao washinde mechi zao zote. Lakini kwa maneno ambayo amesema Ahmed ni kuwaambia tu wana Simba kwamba wasiweke ile 100% kwamba Simba tunachukua ubingwa.
Ndio.
Waendelee kusubiri sasa huyo mpinzani wao ambaye yupo juu naye aendelee kufanya vibaya.
Makosa ya.
Yes, ili nao wakae pale juu. Sasa unaweza ukamwombea mwenzako vibaya alafu na wewe unafanya vibaya. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kufanya vizuri, shinda mechi zako zote, alafu ikitokea kama atapoteza,
Ameangusha alama.
Kama ilivyotokea kwa Dodoma ambavyo watu wote walistaajabu ya Musa.
Yes.
yes, wewe unakuwa uko kwenye wakati mzuri na unaweza.